Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Digital platforms zimekuwa zikiwapa pesa nzuri sana wasanii wetu, hasa pale ambapo wanakuwa na kazi zao ambazo wameweza kushare huko, na ukistream ukiangalia wao wanaweza kupata pesa. Na tumekuwa na digital platform tofauti tofauti kama YouTube, Audiomack, Boomplay, Spotify, Apple Music na nyingine nyingi ambazo unaweza kusikiliza muziki huko na wasanii wetu wakapata mapato na kuingizia pesa nyingi zaidi. Tunafahamu tumekuwa tuna platform ambazo zimekuwa zikiweka wazi pia namna ambavyo wasanii wetu wanafanya vizuri huko kwa kuweka zile numbers, na sisi ambao tumekuwa tukifuatilia muziki huo tunaona nini ambacho wasanii wetu wamekuwa wakifanya. Mtandao wa Boomplay umemtangaza Zuchu kwamba ndiye msanii pekee wa kike anayeongoza kwa streams Boomplay kwa upande wa Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Hili linakuja mara baada ya Zuchu kuweza kufikisha streams zaidi ya milioni 90 kupitia Boomplay. Mtandao huu wa Boomplay ni mtandao ambao umekuwa ukishare pia kazi tofauti tofauti za wasanii, na baadhi ya wasanii wamekuwa wakifaidika pia, wale ambao wamekuwa wakishare kazi zao kupitia Boomplay kutokana na wao kufanya vizuri kwa streams na mapato yao kuweza kuongezeka. So Zuchu ametajwa kama msanii wa kike anayeongoza kwa streams Boomplay upande wa Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla mara baada ya kufikisha hizi streams zaidi ya milioni 90. Sio jambo dogo kuweza kufikisha views hawa, lakini pia sio jambo dogo kwa Zuchu kama msanii wa kike ambaye amekuwa akipambana kwenye sanaa yake kuweza kufikisha mziki wake pale ambapo unatakiwa kufika. Hii ni Boomplay tu. Je, huko Audiomack, Spotify, je, YouTube na platform nyingine tofauti tofauti, Zuchu anafanya vizuri kweli kweli, na pongezi kwake pia kwa kuendelea kufanya hivyo kwenye muziki wetu na kuendelea kuipeperusha bendera ya Tanzania vizuri kimataifa. Maoni yako ni muhimu sana kwenye hiki ambacho amekifanya Zuchu na kutaja kuwa msanii wa kike namba 1 Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla kwa kuweza kufikisha streams nyingi Boomplay. Niachie maoni yako hapo. Asante kwa Tusuma, lakini pia asante kwa DSTV pamoja na Samaki Samaki. Unaweza kufika kwenye migahawa ya Samaki Samaki iliyopo Mlimani City au Masaki na ukaweza kujipatia msosi wako. Unaweza kuscan QR code kupitia bio yao pale na ukaona menu zao pia. Kuanzia saa 4 mpaka saa 9 alasiri, saa 4 asubuhi nazungumzia. Unaweza kupata lunch pale Samaki Samaki na soft drinks ni juu ya Samaki Samaki. Unasubiri nini? Fanya hivyo, fika sasa hivi pale Samaki Samaki, jipatie msosi wako na uweze kuenjoy na Samaki Samaki. Una vitu kibao kwa ajili yako. Utaendelea pia kuenjoy burudani ya muziki kutoka kwa DJs tofauti tofauti ambao wanapatikana pale. Tuachie maoni yako hapa, endelea kutufuatilia SamMisago TV na hakikisha umesubscribe.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.